Mbali na GSM, nani mwingine unamsikia kama sehemu ya walionunua hisa ndani ya Young Africans?
Huko nako kuna bomu kubwa sana. Mi binafsi, yani kwa upande wa Yanga kuna bomu moja kubwa sana ambalo siku likilipuka sijui itakuwaje. Kwa sababu unajua
Hiyo na kuanza kusogea.
Msikilize huyu kaandika. Tagato, unajua sio Simba tu. Hebu tufanye kama Simba tunawaweka pembezoni kidogo, alafu tuwatazame Young Africans ambao nao wanajinasibu kuwa wanajiendesha kisasa. Je, mchakato wa transformation kwao umekamilika? Wana rais, wana makamu wa rais na wana hiyo mnayoita nyinyi kamati ya uendeshaji. Lakini je, wamekamilisha mchakato wa mabadiliko, yani transformation? Na kama wamekamilisha, mbali na GSM, nani mwingine unamsikia kama sehemu ya walionunua hisa ndani ya Young Africans?
Huko nako kuna bomu kubwa sana. Mi binafsi, yani kwa upande wa Yanga kuna bomu moja kubwa sana ambalo siku likilipuka sijui itakuwaje. Kwa sababu unajua
Tunagundua hapa manake kuna shida, eh?
kuna shida, kwa sababu hebu angalia mchakato wa uwanja unaingia mchakato wa uwanja, ujenzi wa uwanja ambao amekabidhiwa nani? GSM, si ndio? Wakati masuala transformation hayajafanya nini? Hayajakamilika.
Lakini hiyo si
Sasa angalia, ngoja, ukiangalia hapo unaweza ukachukua katika engo nyepesi, eh? Hapa amekabidhiwa na wameunda mpaka kampuni ambayo kama ni kama uwanja unajitegemea, ule uwanja wa Yanga, lakini ndani yake kuna kampuni ambayo kuna mtu mwingine na GSM. Ikitokea huku kwenye uwekezaji wakatokea wengine ambao sasa itabidi wale ili waingie kwenye process, itabidi kufanyike valuation ambayo wao wajiridhishe kweli hizi mali za Yanga, maanake uwanja utakuwa uko nje.
Thamani
Ule si mgogoro kabisa ule. Maanake ni wa Yanga lakini sio wa Yanga tena.
Kwa sababu je, Yanga walishafanyaga kwa valuation? Yanga walishafanya, si walishatuambiaga ile bilioni 100 walifanya.
valuation wamefanya, yes, lakini sasa wakija wawekezaji wengine sinabidi wanufaike na nani zote za club, yani kwa sababu
Za Yanga uwanja utakuwa usehemu ya nani?
Ah, nimemwelewa Lugano.
yani
Eh?
Ya, nishakuelewa.
Umeelewa? Yaani kuna bomu lingine ambao mtu mwingine akafika akachungulia akasema hapana, hapa kuna mgogoro.
Afu unajua umeizungumza kimtego sana.
Eh?
Unajua nilikuwa sijaelewa. Kwa hiyo ina maana watu wengine wakija ule uwanja unakuwa
Hilo ni eneo lake la siasa, analijua vizuri.
Unapaka kampuni yake, yani umekaa pembeni, yani ugusi ule uwanja. Siku za hivi karibuni pale Jangwani kulienda kufanyika valuation. Mimi nilijulisha bwana, kuna watu wamekuja kufanya valuation. Achana valuation ambayo nyewe mnaisema ile ya bilioni 100.
100.
Mimi niliendaga pale Jangwani kama sika mkuiona tu ile story. Ile uliona?
Niliiona, niliiona, lakini sema kwa sababu mimi
Kuna watu walienda pale kwa sababu ya walionipigia simu ni wanachama wa klabu ya Yanga. Wananiambia Lugano njoo. Hapa uwanja unaenda kujengwa, lakini tunachoshangaa baada ya kwenda kufanyiwa valuation hivi vitu sehemu nyingine vinakuja kufanyiwa valuation ya uwanja ya nani ya majengo tena. Walikuwa wanapita kwenye uwanja wa Yanga ule wa Kigamboni, unafahamu? Jengo liloko si Mafia, lile jengo la Yanga.
Geza Ulole.
Mtaa Mafia.
Ehe, lakini pia jengo la Jangwani walikuwa wanapita kufanya valuation ili inavyosemekana, lakini ili kupata thamani ili mabenki yakawakopeshe kwa ajili ya kujenga uwanja. Maana wanakopesha Yanga kwa ajili ya kujenga uwanja. Uwanja ambao unaitwa kwa jina la nani? Nani tunasema nani anaujenga?
Yanga inaitwa Yanga GSM nini Arena.
Ule uwanja maana unajengwa na GSM, lakini valuation vinaenda kufanywa vitu ambavyo viko ndani ya Yanga.
Anyway, kwa chochote kwa lolote.
Ndio maana nasema kuna bomu kubwa sana ambalo ni kubwa kuliko kubwa lenyewe.
Mi nawapenda watu wetu ambao wanaungana na sisi na kiukweli huwa wanatuongezea kitu kikubwa. Na mimi nashukuru pia, unajua wabongo sio wajinga, eh?
Yeah.
Watu mambo wanayaelewa.
Yani mimi wanamuogopa sana mtu mkimya ambaye amekaa
Wanaona.
Sema
kimya.
Watu wanaona, wanatazama.
hata viongozi ambao wako ndani ya Simba Yanga hizi kuna vitu wanaviona ni uoga wa kuzungumza. Siamini kama upande wa Yanga hivi vitu ambavyo tunaweza tukawa tunavizungumza hawavijui. Mimi binafsi nishakutanaga na watu wananipinga lakini pembeni, lakini uliongea vizuri pale, umeongea ukweli kabisa.
Sawa, Mr. Samata, uliongea vizuri. Mr. Samata anasema Lugano anavyolifuatilia hilo jambo la Simba mpaka wataomba po. Wangeacha tu siasa za mpira, viongozi, mambo yangekuwa sawa. Shida umimi unasumbua, hawawezi maendeleo ya club. Mr. Samata huyo ameandika. Lakini hapa anasema ili uongozi wa Simba Sports ukawe sawa, lazima zengwe nje ya mfumo liwapite na kuwaondoa watu wa sasa. Halafu watakaokuja kuwa viongozi wafuate miongozo, taratibu na katiba ya kuongoza taasisi. Huyu hapa anasema hilo la katiba lisimamieni tulipate kwenye matawi.
Alisimamia nani sasa?
Wanaanza na wao.
Hapo umesema swali la msingi sana.
Yani
Wao wenyewe wakiendaga huko wanauliza.
Wajisimamie wenyewe. Sisi tumefanya kazi yetu kama chombo cha habari kuwapelekea bwana kuna hiki. Na unajua Tagato, mpaka kutoka ile swala la katiba ni kwa sababu kuna huyu Fikirini alikuwa anasikiliza akasema nataka nitie maneno. Nadhani jana ilikuwa ni tuwatafute viongozi.
Sahihi.
Umeelewa? Lakini itakiwa pia atoe hiki kitu wakati tunaendelea kufanya hivi vitu vya kuwatafuta viongozi.
Na ametuongezea kitu kikubwa kwa sababu tuko si bado mchakato wa kuwatafuta viongozi unaendelea,
Yeah, kwa hiyo wameongeza kitu kikubwa zaidi. Lazima uwepo. Ili jambo kubwa ili haishi leo ili mpaka useme po.
Huyu anasema anaitwa Mzee Abdul, napatikana Sabasaba Lindi mjini. Hao Simba wananiangusha. Anasema hao Simba waangaishaji mpaka leo hawana katiba. Sasa viongozi wao wanakwama kwa wanakaa kwa katiba gani na wanachama hawana?
Ya sasa cha kumsaidia yule aliyekuwa anataka katiba imfikie kwenye tawi lake. Yeye kama ni mwanachama wa tawi fulani, amfuate kiongozi wake, waandike barua makao makuu ya kuomba wapewe katiba.
Hivi kuna mtu mmoja bwana aliwahi kulalamika miaka kadhaa, sijui ni miaka kadhaa iliyopita. Aliwahi kusemaga sijui aliwahi kuhoji nini sijui pale Jangwani sijui akamfutiaga wanachama sijui.
Wanachama.
Hizi nazo unajua watu wanaogopa hizi.
Zipo hizo.
Au ya
Kwa sababu
Lakini
kuzimiwa maiki ni mchakato.
ukifutiwa mpaka urudi mchakato wake, kwa sababu ukifutiwa manake unawekewa maka. Huyo mtu alikuwepo. Utakapojisajili popote, ukiingia tu kwenye system ile watu wanakuona.
Sema kama unataka kugombea unaweza ukapata kikwazo, lakini kama kwa mwanachama tu, mbona kama mfumo wa bongo au msaidii chochote mwanachama, basi mapenzi wakati mwingine.
Sema na kwa Simba sasa hivi hawezi kupa kikwazo.
Si unanielewa vizuri? Yaani hivi mwanachama wa hivi vilabu ananufaika na nini zaidi ya kuchangisha? Ndio maana utakuta kwenye kuchangisha na nichange nisichange, lakini kuna sehemu, kuna baadhi ya vilabu unakuwa mwanachama, unaona benefit kabisa kuwa mwanachama.
Mimi niliwahi kutoaga wazo. Sahihi. Mimi niliwahi kutoaga wazo.
Ukiingia uwanjani kuna treatment za tofauti.
Umeona hicho unachokisema? Mimi niliwahi kutoaga wazo. Basi hawa wanachama tu ambao wamekuwa wanachama wawe wanapata hata exclusive story tu. Lakini wewe mwanachama tena inabidi tena achangie tena kwenye hizo app.
Yes.
Lakini ukiangalia kiukweli kabisa, badala ya mwanachama kunufaika, yani na baadhi ya vitu vidogo vidogo kama exclusive story tu, yani exclusive story tu awe ananufaika nazo, bado ni issue. Yani mfano wewe ungekuwa ukilipia ile sijui ni shilingi ngapi, sijui, sababu sio mwanachama wa club yoyote kiukweli, wala nisiwe muongo.
Na unategemea uko baadaye kwa mwanachama.
Of course mpira tunaupenda, mpira tunaupenda, mpira tunaupenda, mpira tunaupenda, tunauishi.
Na atagombea sehemu.
Mpira tunaupenda, tunauishi. Na umeona hiki chumba, unaweza kukuta hiki chumba ndo tunakuja kuwa viongozi wa mpira baadaye.
Kwa hiyo Tagato
Kwa hiyo kuwa mwanachama wa sio club, lakini kuwa mwanachama wa our club mimi sitaki.
Sio dhambi hata kuwa mwanachama klabu, sio dhambi.
Nataka kuwa mwanachama wa hizi sijui taarifa sijui ni nini hizi.
Shirikisho la mkoa labda hivi, la wilaya,
Shirikisho la mkoa na nini hiyo, yani kiukweli na hiyo dream.
Mimi hata klabu. Ila sasa sijui ni klabu gani kwa sababu mfumo wangu wa maisha hata mwenyewe siuelewi.
So kwenye gharama pale mtu unampa zile gharama za ile ya mwaka ile. Basi kwenye ile ukimpata kama basi utamuongezea kubwa. Jezi mpya ikitoka yeye awe anaipata kama mwanachama sio na nini na nini. Mimi nakwambia watu watalipa sana.
Yes, na nafikiri
Kuna mchoro mmoja hivi nisha kuuchora ambao mwanachama ajione ana thamani zaidi pale anapokuwa mtu wa kwanza atakutoa nini?
Watalipa sana.
Yaani kuna mchoro mmoja hivi, lakini nampa nani katika hawa, nampa nani? Kaona hakuna mtu wa kumpa, nikauacha. Lakini mwanachama anatakiwa aone thamani ya mimi kuwa na hiyo inalipwa shilingi ngapi kwa mwezi?
Sasa unapomuuliza Ngoso.
Umeelewa?
Ngoso tumuulize Ngoso.
Hapa
Ngoso alipa shilingi ngapi?
Unatofautiana kati ya Simba na Yanga, si ndio?
no, kuna nyakati ilikuwa ni shilingi 1000 kwa kila mwezi, kwa kila mwezi, kuna wakati ikapanda ikawa 2000.
Kuna 27,000 siku
Sasa inategemea
Kama 1000 kama 2000 ni sawa.
Sasa hiyo ukitoa, yani ukitoa
24,000 kwa mwaka.
lakini
mapema unaiona value yako mwisho wa siku kwamba kuna kitu kinatokea ambacho ulikuwa huwezi kukipata.
Hivi mtu hawezi kutoa ada 100,000 kwa mwaka?
Kwa mwezi, kwa mwaka wapo kuna madaraja ambayo wanatoa.
Kwa mwaka. Aha, basi umeweka vizuri kabisa. Tunaweza tukaweka kwa madaraja.
Yeah.
Wale wa chini kabisa wakawa wanalipa kiasi fulani, wa
sasa.
Wajuu wenye uwezo wanapanda.
juu alafu wale.